Karibu sana katika channel ya Richstar, na siku ya leo nina After Effects tutorial ambapo nitakufundisha namna gani ya kudesign hii classic audio video visualization. Ni simple na ni rahisi sana. Ngoja tuone kitu gani tutakidesign katika tutorial yetu hii ya leo. Okay, kwa hiyo utatafuta faili ambalo au unaweza ukatumia picha au unaweza ukatumia vector file, lakini mimi nimeona ni vizuri nikitumia vector file kwa sababu nitakuwa na control sana ya ku customize kila kitu. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida katika swala zima la animation lazima tufanye rigging. Kwa hiyo tutaanza kuirig hii kiasi kwamba tukienda kwenye Adobe After Effects itakuwa ni rahisi kuanza kufanya animation. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaenda kwenye layer. Nitaenda haraka haraka kwa sababu ni vitu ambavyo nishawahi kuvifundisha. Kwa hiyo nita click layer ya kwanza, layer ya pili. Umeona? Kwa hiyo nitaipa jina icons, icons kama hivi. Kama mtu ataona ni usumbufu kufanya rigging, nitaweka link hapo ambapo nishai rig, utaweza kudownload. Kwa nitaipa jina title kama hivyo. So kingine nitakachokifanya nita select layer zote hizi. Nita select hapa kisha nita click hapa kwenye dash dash tatu, nitaenda release sequence layer kama hivyo. Baada hapo nitazichukua zote hizi nitazitoa nje kama hivyo. Baada ya kuzitoa nje sasa nitaenda kuselect layer zile ambazo ndizo nitakazozifanyia animation. Kwa hiyo nitafungua humu ndani pia kuna layer nyingine. Kama kuna layer nyingine nitakachokifanya nita select na hapa nitasema release layer sequence kama hivyo unavyoweza kuona tayari. Kwa hiyo nitaenda nita select hizi layer kama hivyo unavyoweza kuona, nitazitoa nje hivi. Umeona? Kwa hiyo hapa nakuwa vitu vyote nishavitoa. Kwa hapa na huyu ambaye atakuwa anazunguka, kisha nina huyu mwingine ambaye ni huyu hapa kama hivyo. So ukiclose hii layer manake zipo humu ndani. Kwa hiyo hapo tunabidi tuzitoe. Kwa tunafanyaje? Tuna select hapo, tunasema release layer sequence kama hivyo. Uhakikishe kwamba kila kitu kinakuwa kiko sehemu yake. Kwa nita select hivi, nitazitoa nje, nitaweka hapo hivi. So hapo unaweza ukaona tuna layer zetu hizi. Tutaanza sasa. Huyu anaitwa tuseme labda tuseme tuipe jina light tile kama hivyo. Alafu tutakuja huyu tutampa jina left tile, yani tile la nani hii. Na kisha tutakuja huyu tutapa jina tu right labda strip kama hivyo. Okay, alafu tutaenda tutampa jina left strip labda kama hivyo. So manake hapa layer zetu zote tumeweza kuzitenganisha kama hivyo unavyoweza kuona. So unaweza ukachukua ukatengeneza layer nyingine ambayo tuidelete. Tutaenda kuziinput hivi hivi, japokuwa zipo nyingi hivi zitakuwa zina confuse mtu, lakini nitakuelekeza jinsi ya kuhide layer. Kwa hiyo unaenda save as, ukishaenda save as, let's say niende niseme cassette Cassette hash rigged kama hivyo. Baada ya kuinput project yetu, unaweza ukaona zimekuja layer nyingi sana huku, nyingi sana ambazo tunatakiwa tuzinani hii tuzidili nazo, lakini zile ambazo hatutazidili nazo tutabidi tuzihide. Kwa hiyo nita select layer zote, nikishabonyeza layer zote nitaenda kwenye sehemu, nitabonyeza isitaki, nitabonyeza hapa hivi, kisha nitabonyeza hivi. Kwa maana yake layer zote zitafanya zita disappear. Lakini nitaenda kwenye layer ambazo zile nataka nizifanyie animation, nitatoa kama hivi, left strip, left right strip, kisha nitaenda kwenye left tile na huyu hivi. So nikibonyeza hapa, manake zimebaki zile layer tu ambazo hatujazifuta, zipo, lakini tumebaki na layer zile ambazo tutataka tuzifanyie animation. Kitu cha pili nitakachokifanya, nita input audio yangu. So assume hii ndo audio yangu. Sasa watu wengi wanakosea, wana seti composition bila kujua kwamba audio yake na urefu gani. Kwa hiyo ukiangalia hapa, ukiselect, ukiangalia kwenye properties ina sekunde 38 na frame 13. Kwa hiyo wakati umeselect composition yako iko opened, nenda sehemu imeandikwa composition, composition settings. Ukishaenda kwenye composition settings, maana yake utabidi uset ile time ya kule. Kwa hiyo nitaandika 38 na frame 12, 13 kama hivyo. Nitaweka okay. Umeona? Lakini itabidi ni unhide layer zote, kisha ni select control A ili niweze kuziongeza urefu mpaka mwisho kama hivi. Baada hapo nita select pembeni kama hivi kwa select, kisha nitabonyeza hivi kuzihide tena zile layer ambazo zihusiki. Kwa hiyo nitachukua audio yangu nitaiweka hapa chini. Kwa hiyo nikiplay itakuwa, ngoja niweke third ili iende. Umeona? Anyway, so tunaweza tukaweka audio visualizer hapa. Kwa hiyo nitasema solid, nikishaweka solid nitasema visualizer. Penda kuzipa majina layer zako ili utakapokuwa unaitafuta isikupe shida. Nitabonyeza caps lock kutoa hiyo nani hii. Nitaenda kwenye effects and presets panel katika sehemu ya Adobe After Effects. Kwa hiyo nita type hapa audio spectrum. Nitaweka hivi. Sawa. Kwa hiyo kwenye sehemu ya kuselect unaweza ukatumia path. Kwa hiyo path manake nini? Unaweza ukachukua pen tool ukachora line kama hivi, maanake hiyo ni path. Umeona? Kwa hiyo ukienda kwenye visualizer, source ni hiyo nani hii, alafu sehemu ya audio layer utaselect one time yani beat yako mpaka ya audio yako. Umeona? Kwa hiyo nita play. So leo wakati naitengeneza ilikuwa chini, ilikuwa sioni, kwa hiyo nimefix na sasa hivi inaonekana. Kwa hiyo nikiplay unaweza ukaona. Anyway, so nitakachofanya nitaenda kwenye position, nitashusha chini kama hivi, kisha nita scale, oops, nitaenda kwenye scale, nitapunguza manake iwe ndogo kama hivi, position kama hivi. Nitaenda kwenye sehemu ya frequency band nitaongeza au unaweza ukapunguza, kuja ni scale up. Ni kucheza tu na settings huku mpaka utakapona umepata kitu ambacho umekipenda. Kwa nitaweka hivi, mimi nitapenda nitumie white au unaweza ukatumia green ya hapa kama hivi, kama hivyo. Settings nyingine ambazo unaweza ukazifanya ni kwenda kwenye frequency band, nitapunguza, sitaki ziwe nyingi. Thickness nitapunguza, softness nitaondoa, maanake nataka iwe sharp.
Umeona kama hivi. Kingine ambacho nitakakifanya ni maximum height, nitaongeza kama hivi. So lakini mimi nitataka nikate hivi hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya, hii shape audio spectrum nitatoa, nitaenda kwenye, nitaiwasha. Nikishaiwasha nitahakikisha ipo juu kidogo, kwa nitaenda position, nitaipandisha juu kama hivi. Nitaenda sehemu ya anchor point hapa juu, afu nitabonyeza control, manake anchor point nataka iwe center hapa hivi. Anyway, afu hii nitaipa jina seek bar. Seek bar kama sikosei inaandikwa hivi. I'm not sure. Kingine ambacho nitakifanya nitabadilisha rangi. Kwa hiyo nitaenda kwenye selection tool, nitabadilisha rangi, nitapick tu rangi mathalani hiyo kama hivyo unavyoweza kuona, au tunaweza tukatumia rangi ambayo kidogo iko tofauti kama hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya kingine, nataka iwe na animate kutoka huku kwenda huku. Kwa hiyo nitaenda kwenye seek bar, nitaenda add, kisha add nitaenda trim path, kisha enda trim path nitaweka hapa hivi 0 kwenye end, nitaweka keyframe, nitaenda mpaka mwisho, nitaweka full kama hivi. Umeona kama hivyo. Kingine nitakachokifanya nitaenda kwenye content, kisha enda kwenye content, nitaenda kwenye shape, path, stroke, kisha enda kwenye stroke, kwenye button nitaweka round cap kama hivi, manake iwe round. Anyway, shamaliza hapo hivyo. So kwenye upande wa visualization iko sawa, lakini tutabidi tu mask. Kwa nini tu mask? Tunataka hizi bar zinavyocheza zisi overlap huyu. Kwa hiyo tunafanyaje? Nenda kwenye sehemu ya visualizer, hakikisha una increase maximum height mathalani 500 kama hivyo. Sasa hizi zitakuwa zinacheza cheza, umeona kama hivyo. Kuna vitu kama offset, audio milliseconds, yeah, kama hivyo. Nitakachokifanya wakati bado nimeselect nita select rectangle tool ili niweze kutumia katika kufanya masking. Kwa hiyo nitaanzia huku chini kama hivi, kisha nitakata mfano mpaka hapa hivi, unaweza ukaona. Kisha nitamchukua huyu nitampandisha juu mathalani mpaka hapa hivi. Kwa let's say niweke 30 kwa sababu na record screen kwa computer itakuwa na play not in real time, kwa nita play hivi, no. Sawa. Nitaishusha chini kidogo afu nitaipeleka kushoto hivi. Sawa. Unaweza ukaselect hii mask, uka double click mask, uka mask tu eneo hili ambalo tunataka iwepo kama hivi. So tutashusha chini. Sawa. Hiyo mission ya kwanza tumemaliza. So mission ya pili ni kuyazungusha magurudumu. Tunafanyaje? Nitabonyeza R, nitarotate kama hivi unaweza ukaona. Alafu na ninachotakiwa kufanya ni kuset expression. Sitaki ni animate afu iwe inaenda slow and fast. Nataka iwe na motion ambayo ni linear. Manake speed ya mwanzo na speed ya mwisho inakuwa sawa. Kwa wakati nimefungua sehemu ya rotation, nitabonyeza sehemu ya stopwatch, kisha nitashikilia button ya Alt kwenye wanaotumia Windows na wanaotumia Mac, I think ni hivyo hivyo. Nitabonyeza hivi. Kisha nitaandika sentence ifuatayo ambayo itaweza kufanya animation katika hii animation yetu.
Hizi zinaitwa expression. Expression maana yake ni kama script au ni kama command au ni kama programming language ambayo unaandika kwenye After Effects then inakufanyia animation automatically. Kwenye kozi yangu ya Adobe After Effects ambayo ni premium nimezungumzia hivi vyote. Kwa hiyo nitaandika nataka izunguke times kama hivi time, nitabonyeza nyota mara ngapi, labda niseme nataka izunguke mara 50. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitabonyeza, nitaplay niweze kuona je speed yake ipoje. Kwa hiyo nitaplay. Umeona? So nishaona kwamba hii iko fresh. Kwa hiyo nitaenda kwenye huyu anazunguka hivi na inabidi aende hivi hivi, sawa. Kwa hiyo nitaenda kwenye taili la kulia, nitabonyeza rotation, umeona, kisha nitabonyeza alt, nitaandika time nyota 50 kama mwanzo. Hakikisha zote zinakuwa na spidi sawa, usije ukachanganya. Umeona? Kwa hiyo nitakuja na huyu, nita rotation, nitabonyeza alt, nitaandika napo times, alafu nitaweka nyota 50, kisha nitakuja na huyu naye rotation, nitaandika time, times, time sio times, time, nitaweka hivyo. Oops. Yep, kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku animation yetu inakuwa inaenda hivi. So kuna vitu vya ndani humu vinazunguka, lakini hatujui kama vinazunguka kweli. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye strip, left strip, right strip. Yep, huyu tutaenda kwenye effects, tutaenda kwenye generate gradient ramp. Maana tukienda kwenye gradient ramp kama hivi, unachotakiwa kukifanya ni anyway, sawa, ngoja tuzime kwanza. Tupiki starting color kama hivi na ending color hivyo, lakini hii tutaweka iwe dark kidogo kama hivi, ili itakapokuwa ina rotate kuwe na variation, maanake uweze kuona. Unaona kama pale kuna mwanga ya, ili uweze kuona kuna kuwa na variation. Kuna tricks nyingi unaweza ukafanya, lakini hivyo nadhani iko fresh. Kwa hiyo mwisho wa siku animation yetu inakuwa inaenda hivi. So nashukuru sana kwa wote ambao mmefuatilia tutorial hii. Nimekuonyesha tu ni jinsi gani unavyoweza kuwa creative, kwa sababu unaweza ukatengeneza audio cover ambazo wengi wanaweka, ambazo mtu anaweka tu CD, mwingine tu anaweka picha na shake shake au anaandika maneno. Sometimes unaweza ukafanya vitu ambavyo ni simple na vika creative kiasi kwamba mteja akakuona ni mtu wa pekee na wa tofauti katika creativity yako. Usisahau kusubscribe, lakini pia kama umeupenda mdundo, link ipo chini hapo, unaweza ukaitumia kama soundtrack, lakini kumbuka kulipia license ya hii beats ili usiweze kupata copyright strike katika digital platform ambazo uta upload audio yako.